After signing the new constitution, His Excellency the President will wave it to the crowd as the Defense Forces Band plays the fanfare to show that we have a new constitution. Excellencies, ladies and gentlemen, the waving.
Lijodi! Lijodi!
Yo!
Lijodi, Lijodi!
Iko nini?
Toka, toka nje Lijodi, Lijodi tumeshinda. Hey, hey, Lijodi bwana tumeshinda bwana.
Sema sema. Nini?
Tumeshinda.
Nini?
Tumeshinda, katiba imepita.
Nini? Si ilipita kitambo.
No, uelewi, katiba imepita.
Namna gani?
Wewe uelewi, katiba imepita.
Imepita. Namna imepepwa juu.
Ameweka saini na amebeba juu.
Bas.
Kwani nimesema prime minister?
Bas. Tumeumia miaka mingi.
Unauliza?
Sasa ndio wakati wetu. Hiyo kuumia tumeumia, leo imefika.
Ingia ndani bwana.
Ngoja.
Ingia haraka Lijodi. Lijodi, katiba imepita.
Imepita.
Katiba imepita.
Haki yetu.
Hey, haki, ngoja kwanza, ngoja.
Haki yetu. Twende, unangoja nini?
Inafaa tuende tukachukua nani? Makokha.
Ndio tunaenda kwa makosa, twende.
Na usile tu. Ngoja tu.
No, una waste time, unangoja masaa.
Ngoja kwanza.
Wachana na mliango, sisi makoha.
Lazima.
Haki yetu, twende kabisa.
Alphonse Makokha Makacha
Ni mimi mheshimiwa.
na Tobias Lijodi Kokoto
Ndio mimi hapa.
Yes.
na wengine wenu ambao hawako hapa kotini, mnashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka huu mlivamia shamba la Bwana Ondiek Nyuka Kwota na kuharibu mali kwa kukata miti, kuvunja ua na pia kuanza kugawana shamba lake bila idhini yake, mkidai ya kwamba eti katiba mpya ilikuwa imesema hivi mfanye hivyo.
Hawa wako.
Mnakubali mashtaka leo ama mnakataa? Wewe mshtakiwa wa kwanza.
Mimi nakataa kwa sababu nani shamba anakuacha na kubwa na sisi hatuna kitu hata quarter, hata nusu hakuna. Alafu anaenda na shamba kubwa namna hiyo na inakaa hakuna kitu nafanya.
Sasa maswali ni unakubali mashtaka ama unakataa?
Anakataa.
Na wewe mshtakiwa wa pili?
Anakataa kweli, yes.
Kitu sielewi hapo, tumeshtakiwa kwa hii katiba mpya ama kwa hii katiba ama ile ingine?
Wewe mambo ya katiba hapa sitaki kujua. Mimi nakuuliza mashtaka yale umeshtakiwa nayo.
Siwezi kubali mashtaka, maana yake ile kitendo tulifanya ama ile kitendo mnasema ilifanyika, sisi tulikuwa tunafuata vile katiba imesema.
Yes.
Na hiyo siku president aliweka signature.
Yes.
Hiyo proclamation.
Yes.
Kwa hivyo wewe unakataa?
Kwa hivyo sisi hiyo nakataa.
Tunakataa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi wamefika?
Mheshimiwa, mashahidi wote wako hapa ndani ya koti, na ukweli wa kesi ni kwamba washtakiwa walijidai eti kwa sababu katiba mpya imewekwa sahihi, na katiba imesema kwamba mtu asiwe na shamba kubwa. Wao walienda pale wakiongoza watu wengine na wakaanza kuincite na wakavamia hiyo shamba ya Bwana Ondiek wakidai kwamba katiba imesema mtu yule ambaye ana ardhi ambayo ifanyiwe kitu ivamiwe, na ni makosa mheshimiwa, kwa sababu bunge hata haijatengeza ile tume ya taifa kuhusu ardhi. Na mheshimiwa, ikiwa ni shahidi uko hapa ndani na kuomba utoke nje kama wewe ni shahidi. Uko hapa ndani shahidi.
Bwana mtu watu unakuwa na mashamba kubwa kubwa.
Kama ni shahidi tokeni nje.
Alafu sisi hatuwezi pata.
Wewe mzee ni shahidi.
Lakini sisi hatoki,
Kwa nini?
Hiyo
ataongea tu hapa.
Tokeni.
ilikuwa ni idle land.
Sheria inasema ya kwamba uwe uko nje.
Hata land inakaa kule
Wewe
Toka nje.
na sisi hatuna hata quarter.
Na si tuongee tu hapa, kesi ziko hapa ndani, tuongee hapa.
Mzee, tusisumbuane.
Eh? Kasumbuani nasema kama
Sheria ya koti imesema kuwa ni shahidi. Shahidi yote akianza kutoa ushahidi lazima uwe nje.
Ende nje
Alafu utaitwa baada wakati wako.
na ingeenda kabisa.
utashikwa.
Utashikwa kwa sababu umekubali kutoa ushahidi.
Lakini angesema sisi angeleza asubuhi. Hapana kukaa tu hapa.
Mzee, mzee, mzee tafadhali. Mzee, wacha kupiga.
Anatoka hata ni kutoka tu. Na ungeleta sisi saa ile ilikuwa hapa itoke mbeleni. Nakaa tu ndani.
Kisema
Nataita sisi.
Sisi ndio visirani tulikuwa tunasema.
no, mnasema mambo ya kushambulia shamba, kukata miti.
Ingia nani?
Si waambie miti umekata Marsabit.
Nani heshima?
Hiyo ilikuwa profession yako.
Hiyo ya Marsabit lazima ulete huku ndugu yangu hata wewe.
No, si wanasema tulikata miti.
Wewe mzee, toka nje.
Alisema
Sisi imeita tena.
Wewe nimekuambia ngoja ile shahidi wa kwanza ni huyu.
Ni bibi yangu.
Sawa sawa.
Haiti pamoja?
Hapana, utaitwa wakati wako mzee.
Moja moja eh?
Eh.
Oh. Hata hiyo huko umesema.
Mzee kaa nje.
Sawa, unaona?
Wewe ni wa dini gani?
Mimi Islamu hawezi kujiambia hata mimi najifunga kitambaa.
asikujambia.
Majina yako kamili?
Khadija Lagzamba.
Haya, inua hii na useme haya maneno nyuma yangu. Inua kabisa. Mimi sema jina yako.
Mimi Khadija Lagzamba naaba ya kwamba maneno ile mimi nasema ndani ya goti ya kweli.
Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii ni ya kweli. Mungu nisaidie.
Mungu saidia. Haya.
Umesema majina yako kamili unaitwa nani?
Khadija Lagzamba mheshimiwa.
Adija Alexander, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni bibi ya jumbani lakini iko biashara. Mimi nataka kuanza hata kilimo kidogo, amenunua shamba na naona majanga yake mzuri.
Na mimi nauliza wewe, unaweza kuelezea kotini kitu gani tokea tarehe 27 hii tarehe mwezi wa 8?
Haye. Mimi nakumbuka sana mheshimiwa hiyo wakati.
Elezea ni kitu gani tokea kuhusu kesi hii.
Hiyo wakati alikuwa kwanza ile siku sisi Wakenya yote anasherekea katiba mpya.
Ndio. Ndio.
Hiyo siku mimi na banangu wako jumbani.
Ndio.
Hata hiyo siku sisi hakunanga TV, amenunua TV wakati hiyo.
Ndio.
Shauri si naona Uhuru Park mbale sana.
Ndio.
Ameangalia hiyo proclamation kwa TV.
Ndio.
Kwa sisi anafurahia hii katiba naleta Wakenya yote pamoja mheshimiwa. Hiyo kitu moja nataka kila mtu naelewa.
Ndio. Ndio.
Mtu kutoka Marsabit, kutoka Moyale, Garissa, Mandera, kan, hiyo kan, hii sisi yote nakuja pamoja.
Ndio.
Hiyo siku sasa sisi anafurahia kwanza, amefurahi mahali rais anaweka saini.
Ndio.
Kidogo saa ile rais anaweka saini kuinua kwanza kitabu hivi juu, ni kama iko watu wengine nyuma yake. Ameanza mayowe, makelele, haki yetu, haki yetu.
Wapi yuko?
Mahali sinaishi mahali naita Kibigo.
Wapi yuko?
Kibigo, bande ya gong na teremuka misho ya lami.
Wewe unasema Kibiko.
Ha, naita Kibigo. Kwani mimi nasema tofauti?
Unaita nini?
Kibigo. Mashallah.
Inaitwa Kibiko.
Ha.
Ndio.
Hiyo mahali sina kaa naita misho ya lami mheshimiwa.
Ndio.
Kando yetu iko jirani, iko na shamba.
Ndio.
Hapo ndo makelele alikuwa anaanzia mara ya kwanza.
Ndio.
Haki yetu, haki yetu, toa gata hii kwanza, miti hii nasimama nini juu yake, kata. Mimi nashinda hii mambo gani Lagzamba, hii mambo gani Lagzamba? Namwambia enda angalia, mimi ataambia wewe repeat ya hii maneno naendelea.
Ndio.
Mi kutoka nje anakuta vijana mingi wa baba, hata kijana ingine ni mdogo. Mi nafikiria hiyo ndio ile watoto naletanga strike shule.
Ndio.
Yeye kwanza anabeba banga, anasema wacha kwanza niangushe hii bande ya miti yote chini.
Walikuwa wanafanya nini haswa?
Anang'ang'ania shamba, anasema hii shamba ni kubwa sana na menyewe hakuna karibu. Wacha sisi anajigawia. Shauri gani yeye iko na mali nyingi, sisi hakuna hata kidogo.
Yaani alikuwa amesema kwamba hiyo shamba ni kubwa.
Anasema katiba, anasema mtu yoyote ako na shamba kubwa gawa. Na
Ndio sababu alikuwa wameingilia hiyo.
wameingililia wanang'oa mpaka sang'enge mheshimiwa.
Wewe kuona ya kwamba unaelewa kwamba tume ambayo itahusika na mambo ya ardhi haijatengenezwa na bunge, ulifanya kitu gani ama ulichukua hatua gani?
Mimi naona hiyo mbaya sana, naambia Lagzamba pigia hii jirani yetu naitwa Ndiek. Mimi namwambia pigia Ndiek, mwambia shamba yake naingiliwa.
Na Alexander alienda hapo.
Alexander naenda hapo, hii watu hata nataka kubiga yeye, sasa anachukua simu napigia Ndiek.
Na wale ambao walikuwa wameongoza wako hapa.
Hii mbili, hata ndo hii kijana mimi namwambia wewe ya shule. Mimi aliona sana na mguu yangu yote mbili. Mguu
Mguu gani? Unaona na miguu?
le macho ni hasira ile mimi iko nayo ndo mimi najanganyikiwa. Mimi aliona hii watu mbili kwanza hii.
Kwa hivyo alikuwa amesema katiba sasa imepitishwa, sasa ni wanyakue.
Ha.
Na hapa mheshimiwa kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Ndio.
Uliza.
Ha. Sasa nakuuliza namna hivi ha.
Haye.
Wewe hapo hivyo unajua maana ya mtu na kuwa na shamba?
Ha.
Ha ha eh?
Ha.
Ha.
Shamba ni haki ya kila mtu kukuwa nayo.
Nakuuliza namna hivi.
Ha, haye.
Eh? Wewe uko na shamba?
Ha.
Ha, si ndio?
Ha.
Na mimi nikiwa na shamba kuna ubaya gani ama kuna uchungu gani unasikia?
Habana sikia mimi uchungu shamba, wewe nunua pesa yako, habana nyukua ya ingine.
Yes.
Ha.
Wewe ulikuwako nikinyakua?
Ameona wewe mzuri sana.
Uliniona unanijua?
Hajui wewe anaona hiyo sugu.
Kuna mahali ushainiona pale?
Ya kaibo waria, mimi nasema mimi sijawahi ona wewe.
Na usiniite waria, mimi hapana waria namna gani wewe? Unajua uchungu ya unaona wewe ulisoma katiba wewe, ulisoma katiba.
Na anaelewa kabisa, ndo maana nafurahia.
Unaelewa kabisa, si ndio?
Ha.
Watu wale wako na mashamba kubwa kubwa, si ilisemekana lazima zikawanywe wale watu ambao hawana hata kitu hata kuota. Walisema namna hiyo ha.
Haimurjini waria, wacha najibu swali moja moja.
Ndio.
Hii shamba hajasema jukwaa, iko tume anatengeneza kwa inasema aje bunge.
He.
Iko kamati inatengeneza kwa ndani ya bunge. Hiyo ndo atabanga ile njia hii mashamba anaenda kugawanya.
Ha ha. He.
Si rahia kama wewe anachukua mkononi ruhusa wewe naenda kujigawia.
Wewe hata ulisoma wewe.
Nasoma ha.
Hata ulipitia kilasi wewe. Kiswahili yako yenyewe hata inakushinda huko tu mambo tu ya ha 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 mpaka saa ngapi?
Ajasoma hiyo yote.
Toka hapo, sina swali lingine kwake mheshimiwa.
Mshtakiwa wa pili, una swali?
Huyu siwezi pishana na yeye.
Ndio niko na swali.
Uliza.
We mama, hiyo shamba unasema imekaa hapo mutakani.
Yes. Yeah.
Hiyo shamba najenga Mwenyezi Mungu naweka hapo, lakini mtu mwingine ananunua mbele yenu.
Ndio huyo alinunua, imekaa hapo mutakani kama haitumiwi.
Kusema kweli yeye habana tumia, lakini anawabanda miti. Miti anasaidia.
Basi, alafu katiba chapter ya land inasema namna gani?
Napanda miti.
Any idle land itachukuliwa, si ndio?
Yes. Yes.
Habana hajasema hivyo.
So wewe ulisomea katiba gani wewe?
Huyu alisomea katiba wapi? Ndio nasema kuna cha kupishana na
Si katiba inasema vizuri, shamba yoyote ambayo haitumiwi itatwaliwa na serikali, na sisi ni watoto wa serikali, kwa hivyo tuko na haki.
yes. Ya kunyakua hizo mashamba.
Wewe yako ambayo umechengea nyumba tulikuja kwako. Yako ambayo umechengea nyumba tulikuja.
Hajakuja kwangu.
Shida yako ni nini?
Pastoka hapo mama. Ala.
Nyinyi najukua hii ya wenyewe na katiba hajasema hivyo.
Unajua maana ya promulgation hiyo ilifanyika hiyo Friday?
Kimwambia hiyo ni kama
Ni kusema katiba ianze kufanya kazi.
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali lingine.
toka hapo.
Mama, unaelewa mambo hiyo?
Ajui.
Mimi najua amesema kwa katiba hakuna kuchukua shamba ya wenyewe.
Sikia. Sikia.
Na hii kwanza, hii kijana anajichanganya, anasema ati serikali anasema atachukua ardhi. Na yeye watoto ya serikali, hajasema watoto ya serikali, anasema serikali.
Ardhi. Kwani mimi sio Mkenya?
Kwani sisi hapana Wakenya? Sisi sio Wakenya.
Tunaye shahidi mwingine? Asante.
Kama tunasema Kenya,
Kwani kama nyinyi ni Wakenya ndio mtu wewe, kama nyinyi ni Wakenya ndio mchukue mali ya watu kwa nguvu?
Na sisi hapana Wakenya ama eh?
mheshimiwa, wewe mpaka kuna wimbo inaimba mzuri.
Hapana, sasa vitu ziko idle.
Hii
Alafu unakaa namna hivyo. Kwani sisi si Wakenya?
Wimbo gani?
wimbo inasema ewe Kenya nchi yangu, ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya papa yangu, sitakuacha milele.
Ewe papa yangu, papa yangu, sitakuacha milele. Alafu sasa mnataka tuende wapi?
Alafu tukichukua kitu, yani mali yetu.
Wewe ni kimya. Wewe ni wa dini gani?
Nyamazeni,
Mkristo.
Hata nyinyi ni kama mmerogwa.
Ai. Ushasema Kenya ni papa mama.
Yes.
Ai.
Shika, inua mkono na uendelee.
mchukue mali ya wenyewe.
Mimi Koplo Montomera nasema maneno nitasema mbele ya koti ni ya kweli, kweli utupu. E Mungu nisaidie.
Fahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Koplo Shadrack Montomera.
Koplo Sena, kumetoka kituo gani cha polisi?
Niko katika station ya Ngong.
Ya Ngong.
Ndio mheshimiwa.
Eleza koti hii tarehe 27 ulikuwa wapi mwezi uliopita?
Nakumbuka kabisa mheshimiwa, siku hiyo tulikuwa tuko busy sana sababu watu wengi hata afisa wengi walikuwa wametolewa wakapelekwa Uhuru Park.
Ndio.
Lakini wale wachache walikuwa wamebaki bado tulikuwa tuko kazini kama kawaida kwa sababu lazima tulinde usalama nje na ndani popote pale.
Ndio.
Mimi nilikuwa nimeachwa katika station.
Ndio.
Na tulikuwa tunasikiza vile tu maneno inaendelea tukiwa kwa redio. Ndio tu baada ya rais kuoneshana kwamba katiba imehalalishwa, nilipata simu kutoka kwa jamaa moja alisema anaitwa Ondieki Nyuka Kwota.
Alikuwa anasema nini huyo jamaa?
Alisema kwamba ati yeye amepigiwa simu pia ni rafiki yake, akaambiwa kwamba ati kuna shamba yake iko pale Kibiko hii ilikuwa imevamiwa ni watu wakisema kwamba ati serikali imesema katiba hakuna shamba itakaa bila mtu, na sababu yake amepanda miti na haina mtu, watu wameenda pale na wameanza kukata miti na kusema ati kwamba ni yao.
Walikuwa wanasema kwa nini? Ulisikia walikuwa wanasema ni kwa nini? Ama walikuwa wamevamia, wamefanya hiyo kitendo kwa sababu gani?
Kisa na maana yao kuenda kuchukua ile shamba ni ati kwamba ati katiba mpya ile sasa tuko nayo kwa saa hii inasema kwamba ati hakuna idle land, lakini mheshimiwa, lazima uelewe kwamba kuna ile katiba ilipita, vile ilipitishwa, kuna ile ilianza kazi siku hiyo, na kuna zile zingine ambazo itabidi kama hiyo ni ya shamba, lazima kutaundwa kamati ya shamba ambayo itaangalia, itashughulikia ya shamba.
Ndio. Itashughulikia masuala yote ya shamba. Kuhusu mtu anaweza miliki ngapi au kiasi gani.
Ndio mheshimiwa.
Na hapo kuona ya kwamba kuna watu ambao tayari wamevunja hiyo sheria na walikuwa wamevamia mali ya mtu, na katiba imesema mali ya mtu italindwa yote. Ulichukua hatua gani kama afisa wa polisi?
Mimi kama afisa wa polisi nilichukua gari mara moja na tukakimbia mpaka pale.
Na mlipofika pale Kibiko mlikuta kitu gani?
Kufika Kibiko A tulipata hata watu wao ndio wanaturaki wakisema haki yao.
Walikuwa na gawa hiyo wakigawia.
Wanakimbia wakisema haki yetu, haki yetu, haki yetu. Sasa kuangalia ni kweli, unaona hata miti wameanza kukata. Mtu anasema nitajenga nyumba hapa, amekata sababu ule Ondieki naye ni kweli ni mtu ambaye anasikia mwito wa serikali, kwa sababu ile shamba yenyewe amepanda miti kwa kweli.
Na ulifanya kitu gani ulipopata hao watu hapo?
Niliwaamurisha kwanza, kitu ya kwanza waondoke, kwa sababu hiyo ni trespass.
Ndio.
Lakini kwa sababu wao na hawakuwa wanaelewa, walikataa kutoka. Wale wengine walikimbia, lakini kuna wawili ambao walikuwa ni ringleaders ambao hawakutikia kutoka, na nikaweza kuwashika na kuwastaki na malicious damage.
Watu ambao sikio waliwahi kushtaki hapo sehemu za ama waliowashika hapo sehemu za Kibiko. Wako wapi?
Wako hapa mbele ya koti. Huyu mwenye manywele na huyo mwingine, hao ndio nilishika.
Manywele ni nani?
Ndio hao walikuwa ring leaders.
Hao ndio walikuwa ringleaders.
Ni hao tu mheshimiwa, kwa ushahidi.
Mshtakiwa wa kwanza, una swali? Uliza.
Halo. Wamesema umetoka nini kwa miraa?
Murume.
Mlume. Niatia kunga.
Muga muno.
Niatia kunga ya kwanza, niatia kunga ya pili na niatia kunga ya tatu.
Ni nini hiyo?
Unasema nini?
Ni salamu.
Hiyo si ya kwetu. Hiyo ni ya kwenyu, si ya kwetu. Hata kama unataka kunisalimia sema muga, na sema muga muno.
Ah, muka.
Muga muno.
Muka ya kwanza, muka ya pili, muka ya tatu.
Muga keri. Hiyo ni yako.
Ama
Wewe mzee, wacha mchezo.
Sawa bana.
Tena wacha kupoteza wakati.
Sawa. Leo nikukulianga lele.
Mzee.
Katiba ile enge ila ungatia.
Sasa wewe
Wewe umekuwa Mumeru ama unasema nini sasa unazungumza? Ni Kirinyaga, kinazungumza Kirinyaga Kimeru.
Najua kuongea.
hata sikumuelewi.
Najua.
Wewe umeambiwa na nani hapa watu wanaongea hiyo lugha?
Ongea kita.
Niongee ile anajua.
Ongea Kiswahili hata sisi tusikie.
Oh. Haya, nakuuliza namna hivi.
Uliza.
Wewe ulifuata katiba vizuri?
Ndio nimeifuata.
Asante sana. Unajua act nini? Act chapter 5 ya mashamba inasema namna gani?
Sio act, ni act. Na inasema kwamba hakuna shamba ambayo itakuwa indo, itachukuliwa ni serikali.
Very good.
Lakini sio kwa wakati huu. Kuna ile mkataba ambayo itaendelea na itatoka kutoka kwa bunge.
Wewe una shamba? Hata kuota una, si ndio?
Nina shamba, niko nayo kwetu.
Hata kuota una.
Ninayo kwetu.
Sasa unasikiaje yani mtu akiwa na shamba kubwa inakaa tu aito haina kazi. Unasikiaje wewe?
Kwa kusema ukweli ile shamba iko indo kwa sababu imepandwa miti.
Very good.
Na mnyinyi mnaenda kukata ile miti. Na mnajua kwamba serikali inahimiza kwamba watu wapande miti. Kwa sababu inasemekana it is 3% ya miti ile na inatakikana 10%. Kwa hivyo nyinyi mnaenda kuharibu maendeleo baada ya kuendeleza nchi.
Na katiba inasema watu wale wako na hiyo shamba tuchukue pia sisi, si ndio?
Hali murume, hali baba, hali baba, hali hali baba.
Tukawane. Alefafa. Alefafa mheshimiwa basi.
Ni nini varevafa ni nini?
Alefafa. Ndiye anasema alefafa, sijui alefafa inasema.
Maswali umemaliza?
Nimemaliza swali, sina swali
Na wewe
Ndio, niko na swali
lingine na yeye.
uliza.
kwa huyu Mutumira. Mutumira, wakati mimi sio papa yako tafadhali.
Baba. Sijakuita baba.
Anakuitikia.
Okay.
Nakuitikia.
Sawa sawa. Wakati hii promulgation ilipita iliisha, wewe ulijisikia namna gani kama police officer?
Kama police officer na kama mwana Kenya nilifurahia kwa sababu Kenya ilizaliwa mara ya pili.
Na kuna zile sheria ambazo zilianza kufanya kazi immediately.
Kunazo zile zilianza wakati huo na kuna zile ambazo itabidi zikaliwe chini tena ndio zikuje kuimplementiwa.
Kwa nini patala wewe mwenyewe ukuje utulinde sisi tukichukua ile tukifanya vile katiba inasema tumeweka into act wakati huo huo, patala kutulinda, mbona ulikuja kutushika?
Yes.
Nilikuja kuwashika kwa sababu mlikuwa tayari mume nini sheria. Mmevunja sheria.
Umesema umetushtaki na nini?
Malicious damage.
Malicious damage. Mahali hakuna kitu, somewhere idle ni miti imemea kifyake. Ni nini tulidamage hapo?
Hiyo miti ni mali ya wenyewe.
Hawa ndio wanaturudisha nyuma.
Si unaona?
Tunaye shahidi mwingine?
Sina swali lingine.
Ile sisi tunapasisha maneno, hawa wanaturudisha nyuma.
Mheshimiwa, tungeomba kama tungeweza kuahirisha hadi mpaka saa 8.
Washtakiwa, kesi itaendelea hapo saa 8.
Eh?
Kwa hivyo mnaweza kupumzika hapo kidogo mpaka saa 8.
Eh. Eh?
Pumzika tu. Haina shida. Pumzika, tutapumzika.
Alafu sasa itakuwa namna gani?
Hata usijali, si hii katiba mpya ndio tunashtakiwa nayo.
Saa 8.
Eh.
Hii kesi tumeshinda. Sijui ni nini unangoja hapo. Tupumzike ifike saa 8 tuende.
Unajua labda hata ni kunyongo, unaenda kunyongo na unaongea. Ndugu yangu nipeleke pole pole. Hii katiba kwanza, kama wewe polisi unafaa kuniambia naomba utoke. Sawa? Niambie.
Akwambie
Si katiba inasema polisi akinishika aniambie naomba kuja nikushike. Hivi ndio, yes, ndio.
mzee, ni wapi katiba inasema hivyo? Ni wapi? Ni section gani hiyo?
Mzee, katiba imesema katika Bill of Rights inasema afisa wa polisi ni akikushika anakuambia mimi
Yes. Ndio.
Anakueleza ni kitu gani amekushikia.
naitwa afisa fulani wa fulani, nimetoka kituo fulani cha polisi.
Naomba nikushike, naitwa afisa fulani wa fulani. Na nimekuona huko na mkumbaya, kuja nikushike. Hivi ndio imesemekana mheshimiwa.
Hiyo ni yako mzee.
Mzee,
Wewe unatakiwa ukae chini usome hiyo katiba mpaka uielewe.
Nipeleke pole pole ndugu yangu. Yes, nipeleke pole pole.
Ndio uache kuvunja sheria ukisema ni katiba.
Sawa, naweza kukufungulia mashtaka hata wewe ukinifuruta furuta. Twende basi ndugu yangu. Wacha kunishika bwana.
Usimshike, mwache atembee.
Yes, don't touch me. Yes. Tena nitatembea vile nataka.
Wewe
wewe mzee, hata kama katiba imekubali
Wacha bwana, namna gani bwana? Katiba imekubali.
wewe wewe toka.
Sawa mama.
Huyu mzee mambo yake ni mazito.
matata. Mheshimiwa, ni wale ambao watu hawaelewi kabisa kinagaubaga katiba inasema nini.
Katiba imekuja kusaidia watu, haikusema ije muharibu mali ya wenyewe.
Tumefanya.
KBC Channel 1, Kenya's watching.
Odi, odi, odi. Wenyewe iko.
Haye. Nani iko? Ala, Ondiek anakuja. Ondiek amekuja wewe.
Ndio. Ndio mimi nakosa. Hii maneno mimi napata na siko na wasiwasi.
Mbaya kabisa, hata kimbia sasa, ila zamba iko kule chini.
Yes.
Chini.
Yeye iko pande hiyo.
Yeye ndo anapambana na hiyo watu.
Wanaenda kuingia kwa shamba yangu.
Anaenda kuingia kwa shamba yako.
Hata polisi nakosa pigia hao.
Ama anakuja.
Hata polisi anakuja.
Kimbia saa hii, mimi hapana furahia.
Hii mambo mtu kujaribu kucheza na kitu yangu.
Kimbia wewe, bado naongea kwa maneno ya kimbia.
Hakuna shida, mimi naenda watanijua, watajua mimi ni nani. No.
Kimbia.
Hata unasema ni sababu ati hii katiba amefanya nini?
Ati anabita. Yes, gawia mama shamba. Yeye anasema miti yote yako chini waria.
Ngoja ngoja tuonane nao. Wataniona.
Haye.
Ogwairi nakuja tu saa hii.
Kimbia waria.
Ndio mimi nakimbia.
Haye.
Usijali, wacha niende huko.
Kimbia waria.
Tutaonana na wao, watajua mimi ni nani.
Hii watu mingi sana.
Mimi si mtu wa kuchezea.
Ma. Kwani tena wewe maaga?
Hapana, niko na nguvu ndani ya mwili.
Haya. Kimbia.
Wataniona.
Wataona wewe.
Kwani hao washtakiwa hawajakuja? We askari
Wewe.
Huwezi sema vile umeambiwa.
Yes, pale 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 ndugu yangu. Si unasikia hii katiba vile mzuri? Inasema kama wacha don't touch me please. Inasema namna hivi. Naomba uingie.
Yes.
Unasikia?
mzee, wewe mzee, hujawacha hiyo upuzi yako.
Hivyo ndio katiba inasema. Lakini usifuate vitu zako. Namna gani wewe? Na hata nimemwambia hata
Songea hapa. Nimesema songea hapa ama urudishwe huko ndani.
no, hii ni katiba inaenda polepole mheshimiwa.
Katiba gani?
Hii ni katiba.
Tuletee madharau ndio tuambie katiba.
Hata ukimeza mate unasema naomba nimeze mate. Yes. Hii katiba ni mzuri, si mchezo.
Unajua hii katiba itafanya mfungwe kwa sababu ya kufanya vitu zile ambazo katiba haijasema.
Sisi ndio tumesoma hii katiba, hata sisi ndio tulinotice ati kuna maneno iliangizwa hapo wafute.
Yes.
Si sisi tulinotice, tulisoma hii kitu
Yes.
Hebu ita mashahidi tuendelee na kesi.
kabisa.
Si ati hatujui, tunajua.
Si kama ile kitambo tulikuwa tunajua. Hii ya sahi, ai yote.
Yeah.
Wapi Alexander?
Tena hii inasema utumie politely, politely, politely way.
Sheria ndio utajua sheria ni sheria.
Na hata mtu akienda kukuchapa kwanza lazima akuulize naomba nikuchape.
Kuja.
Unajua? Hii haiendi namna hivyo vile watu wanafikiria.
Ingia, ingia.
Oh.
Hata sahi kwa hii katiba sahi tungekuwa tumepembelezwa na chai tunakunywa
Hii ni katiba.
Ulikuwa umesahau mimi eh?
hapa polepole.
Ajizae wewe mzee, ingia hapo ndani. Hapana, sikusalimiana. Peana heshima, alafu ingia hapo
Ingia hapo ndani.
Hata kusalamia ni heshima.
ndani.
Bali mama.
Ingia.
Nzuri sana.
Na wewe wanasoma watoto yako naenda shule.
Ingia hapo ndani. Eh.
Okay. Na nyinyi bado
Si, unasikia vile
Ingia
paka rangi eh?
wanatumia Kiswahili.
hapo ndani. Wewe ni wa dini gani?
Bado paka rangi eh?
Wewe mambo ya rangi na kuhusu nini?
Na ni mzuri hii kwanza hii cardboard nataka kama anapaka rangi nataka ile furnish.
Wewe endelea na ile mambo imekuleta hapa. Wewe ni wa dini gani?
Yeah?
Wewe ni wa dini gani?
Kwani tuko kesi ya dini?
Lazima uapishwe na lazima useme dini yako ni gani.
Kwa vichwa.
Kuapishwa.
Unapotoa ushahidi mzee, lazima uapishwe ndio uonekane utasema ukweli.
Lazima uapishwe.
Mnaona kama nimekuja kusema rongo? Sasa kwani
Hatusemi hivyo, lakini wewe tuambie tu wewe ni wa dini gani.
mimi sijakuja kusema rongo. Na kama nafikiri ni rongo, wacha niende.
Sawa, lakini lazima uapishwe.
Wewe mzee,
Au wewe kaa hapo.
Mzee, unajua ulifukuza mimi kwa mbeleni na makaa.
wacha ukija kotini, masharti ya kotini, lazima useme wewe ni wa dini gani ili uweze kuapishwa.
Lazima uapishwe.
Lakini nyinyi nasema ndio na mimi nasema kweli. Kama sisi mimi bado.
Mzee, ni sheria, lazima uapishwe.
Kwa hivyo mashati ya hii kesi ni
Koti,
Wewe ni wa dini gani?
mimi ni kanisa, mimi ni mzee ya kanisa.
utaratibu wa koti.
Kwa hivyo wewe ni Mkristo.
Hata mimi nimebasitwa na naitwa Lex Sampa.
Sawa. Sawa, inua hii Biblia, majina yako kamili unaitwa nani?
Ya ni kidogo fatia hii kubwa.
Hii ni Waislamu, hiyo ni Korani hiyo.
Hiyo ni ya Waislamu.
Hii na Naitwa Alexander, lakini bibi yangu naita mimi Alexander Josephine.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Wewe unaitwa nani?
Na unaitwa nani?
Alexander Josephat Olemede Musirikon. Na mimi ni msaaji.
Sawa, inua hii Biblia na useme. Inua kabisa hiyo Biblia.
Okay. Yeah.
Inua kabisa. Sema mimi Alexander Josephat.
Mimi ndiye Alexander, si wewe.
Uendelee useme baada yangu vile nasema.
Fadala yako.
Nyuma yangu urudie vile nitasema.
Nyuma yako.
Mimi Alexander Josephat
Bila tasema mimi Alexander ni Josephat.
na hapa ya kwamba
Na napaka ya kwamba, nafa ya kwamba
na hapa maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii
maneno nitasema katika koti hii kweli kabisa, kwa katiba iliyowekwa.
ni ya ukweli. Mungu nisaidie.
Ongeza hiyo maneno siku hizi nasema.
Sema Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sawa, endelea.
Na kwa nini niseme mambo ya katiba iliyowekwa? Nitaheshimu na kwa hivyo na kutumikia wananchi hivyo.
Mzee, majina yako kamili unaitwa nani?
Ele mimi nangoja hiyo maneno. Siku ile nitakuwa asiri. Nitakuwa nasema kila siku.
Unaitwa nani mzee?
Si umesikia tu ike.
Unaitwa nani?
Alexander.
Unafanya kazi gani bwana Alexander?
Business, mimi ni business, mimi na zamani nilikuwa nafanya broker, lakini siku hizi nimekuwa mwenyewe. Siku hizi hata na supply mchanga, iko na lori zangu mchanga na kware na chumba kware, lakini ile kware tulikuwa na chumba ilifungwa.
Wewe ni mfanyi biashara.
Sijui kama unajua iko mahali inafunguliwa kware.
Kwa hivyo wewe ni mfanyi biashara eh? Na kuishi unaishi wapi?
Ngibigoni he.
Kibiko hii.
Karibu na kwa Lemondet ile gari yake nasema Mungu atosha.
Na eleza mzee, tarehe 27 siku ambayo ilikuwa ni siku kubwa sana katika Jamhuri ya Kenya, wakati ambapo taifa la Kenya lilikuwa linazaliwa mara ya pili.
Ndio. Mimi nilishinja mbuzi. Mimi kwa sema kweli na ndio nasema mimi nilishinja mbuzi.
Ulikuwa wapi?
Hiyo sikukuu nasikia ni Kenya mpya kama kusaliwa mara ya pili.
Ndio. Wewe ulikuwa wapi?
Ni kama kufukuza beberu.
Wakenya wote walikuwa wale ambao hawakuwa wameenda Uhuru Park walikuwa wakitazama kwa TV. Wewe haukuwa ukifanya hivyo?
Kwa TV sisi naona Lakini kuchinja mbuzi na kutengeneza manono, hata ilikuwa watu wengine imekuja kutembelea.
Ndio.
Sasa wakati sisi naendelea, sisi nangoja wakati rais nasema naweka ile title, ile muhuri ya title inawekangwa kwa title deed na seal
Seal, inaitwa seal. Inaitwa seal, eh? Seal ndio.
naweka seal kama ile yakapatiwa title, ndio nimeona kila kitu.
Ndio. Baada ya kuandika kutia sahihi.
Basi nasema basi rais nainua naonyesha katika lilimwengu yote najua Kenya ni mpya. Hata sisi mashangwe sana. Wakati sisi mashangwe, sisi mekaa tu sasa nakunywa supu kwa sababu ya kwa shangwe.
Ndio.
Sisi imesikia watu nakipiga kelele, hata umbwa kwa santi anapiga kelele sana. Sisi imeanza kuangalia umbwa. Umbwa natoka naenda na kwenda kwa jirani kwa upande wa barabara iko mjirani.
Ndio.
Iko hapo naitwa Baba Paulo.
Ndio.
Ondiek.
Ndio.
Sisi imeenda tunaona watu imeenda shamba yake upande ya chini. Mahali tambarare.
Ndio.
Ni kiwanja. Lakini imeliweka miti, serikali na miti na fanta, lakini hana amei kitu kingine ni nyasi tu na miti.
Hajajenga huko. Ndio.
Bado jenga kwa sababu yeye ako na shamba kubwa. Sasa hata mimi iko shamba kubwa, lakini mimi na kukombolisha.
Ndio.
Na kukombolisha watu. Wewe unakombolisha watu yako.
Mimi sina kubwa.
Unaona?
Ya kiasi tu.
Sasa sisi nashangilia, wewe unashangilia nini? Kwa sababu watu yuko mashamba naona.
Mzee, endelea, alafu ikawa namna gani?
Lakini Mungu atakukumbuka eh?
Ni sawa sawa tu.
Ndio. Sasa mzee, wacha nikueleze. Ile watu nabeba makikinki na nabeba masirikenge, nasema haki yetu, shamba yetu, imeingia, wacha imeenda kwa shamba. Ingine nashimbua, ingine naweka sirikenge, ingine naanza kukata miti. Mimi nashindwa, wewe mzee nauza shamba. Ondiek bado kwa nyumba yake, sijui imeenda imeita sikisukuu wapi, imeita. Na bibi yangu kwanza ndio ilikuwa anasumbuka, anaenda juu kutafuta. Basi imeita ile mzee kuja hapo, tukaona ile watu nasema ati sasa katiba na ruhusu yawa kuchukua shamba ile nakaa empty. Kwa sasa imekuwa yao. Ai, ni mbaya kwa sababu hata yangu ataenda nao. Na mimi yuko
Na hata bunge ilikuwa itatengeneza kamati, commission,
na nasikia bunge itaenda kutengeneza hiyo
tume ya taifa ya kuhusu ardhi, mambo, utaratibu, uongozi wa ardhi.
ya kufanka ile shamba. Ile shamba hakuna mtu na ni serikali na katwa.
Ndio.
Hapana kuchukua kwa bypass ndio.
Yes, yeah.
Nataka kuchukua bypass. Imeenda
Kwa hivyo wewe mzee unaelewa ya kwamba serikali haisemi kwamba itanyang'anya watu mashamba.
bado sema.
Ni tume ya taifa kuhusu ardhi ambayo itatengenezwa na bunge, ambayo itatengeza sheria ambayo itakuwa itapelekwa bunge, iidhinishwe iwe sheria kuhusu ardhi.
Yes. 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 Postcodes. Kwa wana bill of right.
Yeah?
Ya?
Kwa bill of
Hapana, Bill of Rights. Chapter on land mzee.
ajenda ngapi? Ajenda tu.
Na wako wapi hao watu?
Wewe unaongea nini?
Kwa siji hii watu ndio ile, lakini hapo sasa iko kwa bill of right, bill.
Mambo ya shamba iko katika chapter ya land.
Wewe mshtakiwa kwanza una swali?
Oh.
Nina swali.
Uliza.
Wewe ulisoma katiba kwanza? Ulisoma katiba?
Najua si umesikia nikisema inaitwa eh.
Very good. Kama ulisoma, ile mashamba inakaa aito inafaa kupewa watu kani ama watu kani wanafaa kuchukua? Sinu?
Wakiswahili wanasema wa akufae kwa siki chati ya iname.
Good.
Yeah.
Na mimi nilinama ama sikuinama ndugu yangu?
Yule nama ukachapwa na ukashikwa.
Sina swali lingine baki, sina swali lingine.
Mshtakiwa wa pili.
Ndio, niko na swali. Hiyo shamba ambayo unasema imekaa hapo kwa muda sana na kuna kitu yoyote iko nayo apart from miti?
Hiyo shamba hata imekaa hapo lakini haijazeeka, iko tu, iko tu.
Hiyo miti ambayo imepandwa kwa hiyo shamba ni yako?
Kwa shamba ile yangu ama ile na nyinyi natafuta kuchukua.
Hiyo shamba ambayo iko idle, hiyo miti imepandwa hapo ni yako?
Sio fado, si yangu.
Na kuna miti yako yote tulikata.
Wewe mjinga sana.
Tunaye shahidi mwingine?
Watu.
Okay, mimi sana.
Mheshimiwa,
Ruhusu naka, sio ununue shamba yako.
Sasa kama hata unashindwa anaingilia wapi?
Imagine.
Au kukata yake?
Aki vitu zingine za kucheka tu, si ulongo kwa sababu
asante sana mzee.
Na katiba iliidhinishwa.
Mzee na bibi yangu mmeonana?
Ndio, niko hapa.
Ingia nani?
Ah, yes.
Yes, jirani, ndio.
Nimeeleza sawa kila kitu.
Mzee kaa chini.
Hii watu nauliza mimi maswali ya ujinga. Hata hawana namna na hawana shamba. Na wanakuja na wanashindwa hata kujitetea.
Mzee kaa pale kama
Utatoka nje tu alafu ndio nimalize tu. Hata unaweza nisubiri hapo.
Ah, hata bibi yangu kwa hapa.
yeah.
Yes.
No. Oje. Fanya hivi, niko hapa
Yeah.
Mzee.
kwa.
Wewe mzee huwezi pita vizuri vipi bila kuruka hivyo?
Anatosha. Nimetosha. Niko sawa. Mwizi!
We nyamaza.
Inua hii Biblia na useme haya maneno nyuma yangu.
Ndio.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Ondieki Nyuka Kwota, lakini au batizo Gideon.
Sawa, mimi Gideon Ole, ati umesema?
Ondieki Nyuka Kwota. Gideon, mimi Ondieki Gideon Ondieki Nyuka Kwota.
Na hapa ya kwamba maneno ambayo nitasema mbele ya koti hii
Na hapa ya kwamba maneno ambayo tasema mbele hii court ni ya kweli.
ni ya ukweli. E Mungu nisaidie.
E Mungu nisaidie.
Fahamisha mahakama majina kamili, unaitwa nani?
Naitwa Ondieki Nyuka Kwota Olobama Ngidi.
Bwana Ondieki, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mwanabiashara, niko na kampuni ya clearing and forwarding, niko na mambo ya transport, pia niko na hii na import pia magari, ile msee na ile mupya. Anategemea mtu alikuwa anataka kitu aina gani.
Na mzee tarehe 27.
Naitwa bibi tano. Hii mzee, koko bibi tano.
Tunaendelea huko.
Mzee, tarehe 27 ulikuwa wapi?
Ndio.
Mwezi wa 8.
Siku hiyo nataja ni siku ambayo katika historia ya nchi yetu ya Kenya tukufu hawezi kusahaulika.
Ndio.
Ilikuwa ile siku ya promulgation ambayo His Excellency the President akiwa na Right Honorable Prime Minister alikuwa iko Uhuru Park.
Ndio.
It is actually ilikuwa siku muhimu, ilikuwa kutia sahihi.